Namanga ya Tanzania oye! Namanga ya Kenya oye! Afrika Mashariki oye! Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, waheshimiwa mawaziri kutoka Tanzania na Kenya wakiongozwa na Mheshimiwa Mahiga, Mheshimiwa Balozi Liberat Mfumukeko, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Afrika Mashariki, Mheshimiwa Ngongo, Mheshimiwa Shinichi Goto, Balozi wa Japani nchini Tanzania, pamoja na balozi wa Japani nchini Kenya, waheshimiwa mabalozi wote mlioko hapa, mwakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ndugu Gabriel Nakatu, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali mliopo kutoka Kenya na kutoka Tanzania, waheshimiwa wabunge mliopo kutoka Tanzania na Kenya, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kutoka Kenya na Tanzania, waheshimiwa wageni wote mlioalikwa mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa wa nchi zote mbili, Kenya na Tanzania, ndugu wananchi wa Kenya na Tanzania mlioko hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, nitaomba unisamehe kidogo. Mimi tangu nimeomba kura mwaka 2015 hapa sijawahi kufika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa Namanga kwa kura zenu nyingi mlizonipa na kuniwezesha kuwa rais. Asanteni sana. Lakini nawashukuru sana pia wananchi wa Namanga ya Kenya kwa kuwahamasisha ninyi na mkaweza kunichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara ya mwisho kuja hapa ulikuwa wakati wa kubomoa bomoa nyumba zilizokuwepo hapa, nikiwa waziri wa ujenzi. Nikasema hapa bomoa, hapa bomoa. Palikuwa na kanisa la KKT pale, nalo likabomolewa. Nilifanya hivyo kwa ajili ya maendeleo haya ambayo leo mnayashuhudia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana ndugu zangu wananchi wa Namanga kwa kunichagua kwa kura nyingi. Katika jimbo la Longido pia nawashukuru sana kwa uchaguzi wenu mzuri. Ninafahamu kuna baadhi ya changamoto, yakiwepo changamoto ya maji. Nataka niwathibitishie yale maji yatakapofika Longido tutayavuta, yatafika hapa Namanga. Ndugu zangu, kama nilivyoeleza, leo tuko hapa kwa shughuli maalum. Ni shughuli muhimu sana. Ni shughuli ya maendeleo ya nchi zetu ndani ya Afrika Mashariki. Lakini leo tuko hapa Namanga kwa shughuli ya maendeleo ya nchi ya Tanzania na Kenya. Moja ya mambo yenye kukwamisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi za Afrika ni changamoto zilizopo kwenye taratibu za kibiashara, yani trade facilitations, ambao huwa unaendana na urasimu, ucheleweshaji bandarini, ucheleweshaji barabarani, ucheleweshaji katika mipaka, kuwepo na vituo vingi vya ukaguzi njiani na barabarani ambavyo vingine ni rasmi, vingine visivyo rasmi.
na kadhalika. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanachelewesha maendeleo katika Afrika. Kwa mujibu wa utafiti uliowahi kufanywa na Benki ya Dunia, changamoto hizo za taratibu za biashara zinazochangia kuongezeka gharama za biashara katika Afrika kwa 75%. Hizi changamoto ambazo nimezitaja na zingine zinachangia gharama za biashara kwa 75% katika Afrika. Hii ndiyo inafanya gharama za biashara kwenye bara letu la Afrika kuwa juu ukilinganisha na mabara mengine. Kwa mfano, huwa ni mara 3 zaidi ya bara la Marekani ya Kusini na ni mara 5 zaidi ya Asia. Na pia hii ndiyo yenye kufanya biashara kati ya Afrika, ndani ya Afrika na nchi za Afrika kuwa ndogo ukilinganisha na mabara mengine. Na hali kadhalika bara letu kushika mkia kwa uwekezaji duniani. Ni kwa sababu ya mikwamo ya kibiashara ambayo inatengenezwa na sisi wenyewe wa Afrika. Bila shaka ni kwa kutambua hilo, nchi zetu za Afrika Mashariki zililazimika kubuni mkakati wa kuanzisha vituo vya huduma za pamoja mpakani, yani One Stop Border Post OSBP, kwa lengo la kurahisisha na kuboresha mazingira ya biashara. Kwa kuanzia, maeneo ya mipaka 15 yalianzishwa ili kujenga vituo vya huduma ya mpakani. Ndugu zangu, kwa bahati nzuri kituo kimojawapo na cha kwanza kuzinduliwa ipo kwenye mpaka wetu pale Taveta Holili, na ilizinduliwa mwezi Februari mwaka 2016. Baada ya hapo, Tanzania tumezindua kituo kingine ambacho kinaunganisha na nchi ya Rwanda pale Rusumo mwezi Aprili 2016. Na pia OSBP yetu ya Uganda pale Mtukula ambayo nayo ilizinduliwa mwezi Novemba 2017. Tulikuwa pamoja na Mheshimiwa Museveni. Nimefurahi leo tena tuko hapa Namanga kuzindua hii ambayo ni muhimu sana kwa biashara kati ya Tanzania na Kenya. Namanga oye! Ujenzi wa vituo vya huduma za pamoja mpakani umeleta manufaa mengi kwa nchi zetu za jumuiya yetu kwa ujumla. Kwanza kabisa, zimerahisisha huduma za usafiri kwa kupunguza gharama za muda. Nimeambiwa hapa siku za nyuma watu walikuwa wanatumia hata siku au masaa mengi. Siku hizi naambiwa ni dakika 15 kama tulivyokuwa tunaambiwa na kamishna kule wa Kenya na wa Tanzania. Biashara inaendana na muda. Pili, kutokana na kurahisishwa kwa taratibu za kuvuka mpaka, inatarajiwa kuwa shughuli za biashara na utalii zitakuwa. Wafanyabiashara wataweza kuvusha mizigo yao zaidi ya mara 10 kwa mwezi, wakati zamani ilikuwa nadra sana kwa wasafirishaji kuvuka mpaka huu mara 4 kwa mwezi. Aidha, kwa vile hapa ni karibu na mbuga zetu za Serengeti, Tsavo na Arusha, shughuli za utalii katika nchi zetu zinatarajiwa kuongezeka. Ndugu zangu, kwa sababu ya kurahisishwa kwa huduma za usafiri na kukua kwa shughuli za biashara na utalii, makusanyo ya mapato nayo yameongezeka. Nimeambiwa kuwa tangu kuanzia kazi ya kituo hiki, mapato kwa upande wa Tanzania yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 3 kwa mwezi hadi shilingi bilioni 4.5. Na mwaka huu wa fedha wa 2018/19 nchi yetu inatarajiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 58 kwenye mpaka huu wa Namanga. Hii itaongeza pia tija na utendaji kazi kwa watumishi katika eneo hili la mpaka. Kama mnavyofahamu, Moja ya mambo yaliyokuwa yanachangia kuongeza tija katika sehemu za kazi ni mazingira bora ya kufanya kazi. Eneo hili ni zuri. Nitashangaa sana kwa wafanyakazi wa maeneo yote mawili ya Kenya na Tanzania kama watajihusisha na rushwa katika mazingira ya majengo na maeneo yaliyoboreshwa namna hii. Lakini pia ninaamini kwamba kituo hiki sasa kitakuwa chachu ya maendeleo ya nchi zetu mbili. Tulivyosimama hapa, mimi nimekuja na Mheshimiwa Uhuru kwenye gari moja. Tumevuka moja kwa moja kwenda Kenya. Sikujua hata wapi ndio kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania, kwa sababu kote ni lami tu, simenti imewekwa mpaka huko. Lakini hata niliposimama hapa, huwezi ukajua nani Mtanzania, nani Mkenya. Sura zinafanana, na unaweza ukakuta mtu ana mshikaji kule Kenya, ana boyfriend Tanzania, mambo yanaenda na wala hawaulizani. Hiyo ndiyo Afrika Mashariki. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania na wa Kenya, tuimarishe umoja wetu. Biashara ni kati ya wananchi na wananchi. Sisi serikali huku tuna facilitate hayo mahusiano. Niwaombe katika kituo hiki cha Namanga, wote Kenya na Tanzania, msimamie sheria zinazojenga umoja wa Tanzania na Kenya. Mimi na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, na bahati nzuri namzidi mwaka mmoja, ingawaje ananizidi urefu na afya nzuri. Sisi ni marafiki, tunaelewana. Na bahati nzuri Kenya mimi na marafiki wengi. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, ndugu zangu, tudumishe umoja huu wetu. Umoja wa Afrika Mashariki ni lazima sasa uende kwa wananchi mmoja mmoja. Ni lazima ujenge utajiri na maisha bora kwa Wakenya na Watanzania. Mkuu wa mkoa wa pande ile ameeleza kuhusu umuhimu wa kuwajali wafanyabiashara wadogo wadogo. Na mimi napenda kuwasisitiza viongozi wote wa Tanzania na Kenya, ni lazima tuangalie wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofanya katika mipaka hii. Tusiwe chanzo wa kukwamisha mahusiano na biashara zao. Viongozi wote wa wilaya na wa maeneo mbalimbali tujitahidi hilo kulisimamia ili kuhakikisha kwamba biashara zetu zinawanufaisha wananchi wa chini na zinawanufaisha taifa lote kwa ujumla. Kenya kwa mfano, katika nchi 10 duniani zilizowekeza katika Tanzania, Kenya ni ya tatu nafikiri. Ya kwanza ni Uingereza, nafikiri kafata India au South Africa. Kenya inafuatia. Ndio wamewekeza kule mabilioni ya fedha, wametengeneza ajira Tanzania. Kwa hiyo mnapowaona wanakuja kutoka Kenya, wanakuja kwenye biashara walizoziwekeza katika nchi ya Tanzania, sio maadui. Watanzania na sisi tunataka tupeleke bidhaa zetu Kenya. Tanzania inaongoza kwa kuwa na ng'ombe Katika Afrika Mashariki na ni watatu katika Afrika. Kwa sasa hivi tunakadiriwa kuwa na ng'ombe zaidi ya milioni 30. Wakenya wote ambao naambiwa na rais wanategemewa kufika mpaka milioni 45, wote wanapenda nyama. Tunataka tukalishike soko la kule na biashara zingine zote. Hii ndiyo sababu kubwa ya kuwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki ni pamoja na kufanya biashara miongoni mwa nchi tulizo nazo. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa Tanzania na Kenya na maeneo mengine ambao tuko ndani ya East Africa Community, tuzingatie protocol ambazo tunazo. Kila mahali panapotokea tufacilitate biashara badala ya kuzuia biashara. Sisi wote ni wamoja, sisi wote tunapendana, sisi wote ni ndugu. Hilo ndilo ninawaomba sana. Makusanyo siku za nyuma hapa yalikuwa yako chini. Leo mwaka huu tunategemea kukusanya bilioni 58. Na inawezekana kadri biashara inavyokuja makusanyo yataendelea kuwa makubwa. Miaka mitatu nilipokuja hapa Namanga hapakuwa na nyumba za namna hii hapa. Mlima ule ulikuwa ni mlima tu, usingeona nyumba ya bati. Upande ule palikuwa hakuna nyumba za bati. Leo pamejengwa mpaka kwenye mabonde, na nina uhakika ni kutokana na biashara ya hapa. Najua wapo wengine wanavuka kiujanja kwa punda. Basi punda sasa tuanze kuwa tunawapitisha hapa. Tuisaidie nchi zetu ziweze kufanikiwa katika maendeleo ya kweli. Ndugu zangu wana Namanga, ndugu viongozi wa Kenya na Tanzania, kama mlivyosikia, kituo hiki cha huduma za mpakani kimejengwa kwa ufadhili wa serikali ya Japani kupitia shirika la maendeleo la JICA. Kwa upande wa Tanzania, ujenzi pia umegharamiwa takriban shilingi bilioni 18.6. Aidha, Benki ya Maendeleo ya Afrika imetoa dola za Marekani 117,000 kwa nchi zetu mbili ili kuweka vifaa vya ofisini. Kwa niaba yenu na kwa niaba yetu sisi wote, napenda kuwashukuru sana serikali ya Japani pamoja na African Development Bank kwa misaada hii ambayo imeweza kuwezesha kuwa na kituo kizuri ambacho kitatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi zetu. Asante sana balozi wa Japani, domo arigato. Na asante sana mwakilishi wa African Development Bank. Na nimefurahi zaidi kwa taarifa ambayo umetoa kwamba sasa fedha zimepatikana kwa ajili wa ujenzi wa barabara inayotoka Kenya inapita Tanga mpaka Bagamoyo. Hii nayo ni historia nzuri, tunakushukuru sana African Development Bank. Lakini pia zile fedha ambazo zimepatikana kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara ya lami nyingine kutoka Kasulu mpaka Nyakanazi na kuunganisha na nchi ya Burundi. Tunapokuwa na barabara nyingi ndiyo maendeleo ya kweli ya wananchi wetu inapatikana. Ninawashukuru sana African Development Bank na JICA kwa ajili ya msaada huu mkubwa. Ndugu zangu, Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa mfano walitusaidia hata kujenga barabara hii ya kutoka Arusha kupitia Namanga kisha kuelekea Athi River nchini Kenya ambayo ina urefu wa takriban kilomita 240. Na hivi sasa tunashirikiana nao kujenga barabara ya mzunguko wa Arusha bypass yenye jumla ya kilomita 42.3. Tunawashukuru sana. Napenda pia kutumia fursa hii kupongeza Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuendelea kuratibu utekelezaji wa miradi ya vituo vya pamoja vya mpakani pamoja na miundombinu mingine. Secretary General, nakushukuru sana na nawashukuru sana kwa pamoja. Ndugu zangu, nimezungumza kwamba tuko hapa kwa ajili ya sherehe hii muhimu, na nimewaeleza kwamba nchi ya Kenya ni marafiki zetu. Tunashirikiana nao kisiasa, tunashirikiana nao kiuchumi, tunashirikiana nao kiulinzi na usalama, tunashirikiana nao kijamii, tunashirikiana nao kiutamaduni na kadhalika. Lakini katika ngazi ya kitaifa, lakini kwenye nyanja za kimataifa, hususan kupitia jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, tuna mashirikiano makubwa sana. Lakini jumuiya ya nchi za maziwa makuu, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola na hali kadhalika kwenye Umoja wa Mataifa. Kenya ni mdau wetu mkubwa wa biashara na uwekezaji nchini. Kama nilivyoeleza, ni miongoni mwa nchi 10 duniani Kenya imo ambazo zimewekeza kwa kiasi kikubwa katika nchi yetu. Napenda ndugu zangu niwashukuru wote wananchi wa Namanga kwa makaribisho mazuri. Napenda niwashukuru wizara zote za Tanzania na Kenya kwa maandalizi mazuri. Napenda niwashukuru sana wananchi wa hapa Namanga kutoka Kenya na kutoka Tanzania. Endeleeni kushirikiana, endeleeni kupendana, endeleeni kuwa na umoja, endeleeni kujenga biashara pamoja. Kamwe asitokee mtu wa kuwachonganisha. Sisi viongozi tutapita, lakini Watanzania na Wakenya hawatapita. They are there to stay. Sisi viongozi tutabadilika, lakini ninyi Wakenya na Watanzania mtakuwepo na mtaendelea kuwepo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Kenya na Watanzania, jengeni umoja wenu, na mtakavyoendelea kujenga umoja wenu, biashara zenu zitadumu zaidi. Sisi ndani ya serikali mashirikiano yetu ni makubwa sana. Unajua kuna watu wengine wao wanachomoka chomoka vimaneno neno vya ajabu ajabu, washindwe na wakalegee huko waliko. Sisi tuko imara kwa ajili ya kujenga mahusiano ya kweli katika nchi zetu. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwashukuru Jeshi la Polisi, waimbaji wote, TRA ya Tanzania na Kenya Revenue Authority na viongozi wote kwa moyo wa upendo mliotuonyesha mimi na rafiki yangu Uhuru Kenyatta. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana. Kwa ndugu zangu wa Namanga, namalizia kwa kuwashukuru kwa kura zenu. Yale tuliyoyaahidi yote kwenye ilani ya uchaguzi tutaendelea kuyatekeleza. Changamoto zipo, lakini bahati nzuri mbunge wenu wa Longido, mkuu wa mkoa wa Arusha na DC wenu na viongozi wengine wakiwemo madiwani waliovaa nguo za kupendeza sana hapa, huwa wanaendelea kunipa taarifa za mahitaji ya maeneo yenu. Endeleeni kutuamini kwamba tuko pamoja katika kulijenga taifa letu. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ninakushukuru sana kwa kuja. Nakushukuru sana sana. Tumekuwa na wewe tangu jana, umekaa Arusha na uliniambia ulifanya pia mazoezi kidogo ya baskeli. Sifahamu ulitembelea mitaa gani, Leo tumekuwa wote, na mimi bahati nzuri nimeshakuja Nairobi mara nyingi, na umeniahidi tena kwenye mwezi wa pili utafanya ziara rasmi katika nchi ya Tanzania. Niwaombe viongozi, mawaziri katika sehemu zote mbili, mjenge mahusiano ya kutembeleana, mjione kama ndugu. Kenya ni ndugu zetu sana. Kenya ni ndugu zetu. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuchukua muda wako kuja, na baada ya haya sasa nikukaribishe rasmi Mheshimiwa Rais uje uzungumze na wananchi wa Namanga. Namanga.